Uamuzi mdogo kwenye shauri la Mwambe pamoja na spika kuhusu spika kumtambua Mwambe kama bado ni mbunge halali na kuendelea kupata stahiki za kibunge. Katika shauri hili kuna mapingamizi manne ambayo mahakama iliyasikiliza yote, yaliletwa na upande wa serikali. Imesikiliza mapingamizi yote na kwa uzuri na mambo ambayo tulikuwa tunaona yangekuwa na ugumu yameonyesha urahisi kidogo. Kwanza kwenye kiapo kinzani ambacho kililetwa na bunge pamoja na mbunge Mwambe mwenyewe. Kwenye kiapo kinzani wanadai bado yeye ni mbunge halali na bunge linamtambua kama ni mbunge. Na tulipoenda kwenye mapingamizi ya awali ambayo yameletwa, mahakama imeona kwamba kwanza bunge halina kinga ya moja kwa moja, kwamba kila kinachofanya na bunge kinaweza kuhojiwa. Na pia namna ambayo tumeleta shauri mahakamani ni kwa ajili ya kulinda katiba, sio kwa ajili ya kuuliza ni mbunge ni halali au sio halali, ni kulinda katiba. Lakini mahakama imetoa uamuzi ikasema kwamba kulikuwa na njia nyingine ya kuleta hili shauri ambalo sisi tulikuwa tunasema kifungu ambacho kimevunjwa kifungu cha 71 kidogo F, lakini mahakama inasema tungeenda chini ya kifungu cha 83 kifungu cha kwanza B ambacho tungefungua shauri la kawaida, kwamba kufungua shauri la kikatiba tumeenda juu sana. Lakini kwa upande wetu kama timu ya mawakili ambao tuna shida yetu ni kulinda katiba, tumeona kwamba tuchukue nakala ya hukumu tuipitie, lakini bado hatujaridhika na maamuzi, ili tujue hatua nyingine tutakayochukua baada ya hapo.